Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye yule ambaye ama Gideon Moi ambaye alikuwa mtoto wa rais wa aliyekuwa rais wa taifa hili, namzungumzia mzee Daniel Arap Moi. Gideon Moi ameweza kufunguka na kuzungumzia maandamano ya Azimio la Umoja na vilevile uvamizi ambao uliweza kushuhudiwa, ambapo vilevile kanisa ama msikiti uliweza kuchomwa kule maeneo ya Kibra na vilevile uvamizi wa shamba lake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Gideon Moi ambaye ameweza kufunguka, amesema kwamba ni jambo la kusikitisha kuona kwamba watu wanapoteza maisha yao na vilevile watu wanapoteza mali yao kutokana na maandamano. Kulingana na Gideon Moi, anasema kwamba kufanya maandamano si jambo mbaya, lakini inafaa waweze kufanya maandamano ya amani. Ikumbuke kwamba Gideon Moi amekuwa mtu ambaye ametulia kwa muda mrefu na hajaweza kuzungumza sana wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya maandamano, lakini ameweza kufunguka hii leo na kuweka wazi kwamba kufanya maandamano si kitu kibaya, lakini pia inafaa wale ambao wanafanya maandamano wazingatie ama wafuate sheria na kanuni na vilevile kuangalia maslahi ya mwananchi wa kawaida, kwani endapo atakuwa anafanya maandamano ya kuleta uharibifu hapa nchini Kenya, mambo basi huenda yakawa mabaya zaidi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Gideon Moi akizungumzia maandamano ya Azimio la Umoja na vilevile uvamizi ambao ulifanyika katika familia ya rais ama kwenye shamba la rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali, naomba uweze kusubscribe.